Uongozi wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha umemtaka aliyekuwa mweka hazina wa halmashauri ya Meru Emmanuel Gerald kurejea mara moja kwa mwajiri wake wa awali na kutoa maelezo kufuatia upotevu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 300. Mtumishi huyo alipata uhamisho siku chache zilizopita, ambapo fedha zinazohojiwa ni za mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, na ripoti za ukaguzi zikionyesha kwamba upotevu huo umetokea katika kipindi cha mwaka wa fedha 2018-2019. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Mkaguzi wa ndani wa halmashauri ya Meru Jackson Laiza katika taarifa yake kwa mkuu wa wilaya ya Arumeru pamoja na wakuu wa idara wa halmashauri hiyo anasema katika ukaguzi wa mapato na matumizi walibaini kiasi cha fedha kilichostahili kuwepo katika akaunti ya halmashauri hakikuwepo, huku mkurugenzi Emmanuel Mkongo akikiri kupata barua kutoka mkoani ya kueleza mahali fedha hizo zilipo.
Tarehe 30 Juni kwa mwaka wa fedha uliopita kulikuwa na kiasi cha milioni 51,760,409.99. Hii ikimaanisha kuna shortage au kuna pesa ambazo hazionekani zilipo kiasi cha shilingi milioni 359,332,109.15. Tulipotoa taarifa hii, Mheshimiwa, hatukuweza kupatiwa majibu ya fedha hizi zilitumika wapi au zilitumika vipi, na bado miradi hii ya TASAF ilikuwa bado haijakamilika na bado inaendelea.
Mpaka sasa uchunguzi wa awali umeanza ili kuweza kujua kwamba hizo fedha zilitumika katika shughuli zipi. Tukuahidi tu kwamba mara baada ya uchunguzi huo kukamilika, basi ofisi yako itapokea taarifa pamoja na ofisi ya mkoa ya nini kilichojiri katika hizo fedha za TASAF ambazo zilitumika katika shughuli nyingine.
Mratibu wa mfuko wa TASAF katika halmashauri ya Meru Boniface Mwilaga naye amekiri kwamba hakuwa na taarifa juu ya kutoweka kwa fedha hizo.
Sikujua hizo fedha kama zimetumika kinyume na utaratibu, kwa sababu sisi kwamba hatujapewa hizo taarifa na pesa zetu zote zinatumika kwamba kwa utaratibu.
Sasa wewe umeshasema kwamba hela ya TASAF inatoka kwa utaratibu.
Ndio.
Sasa hizi zimetokaje?
Kwa hizo sijui, labda mtu wa fedha.
Kwani wewe upewi taarifa za benki na taarifa za matumizi? Hivi baba, ukiamka asubuhi kukuta hakuna hata shilingi moja, wewe unajuaje?
Sijui, labda mtu wa fedha aweze kunisaidia.
Hata huyu DT ambaye amepewa hamisho arudi aweze kuja kutoa maelezo ya kutosha, kwa sababu yeye ndiye alikuwa jikoni na yeye ni lazima anajua in out nini kilichotokea.
Baada ya maelezo hayo, mkuu wa wilaya ya Arumeru akamtaka mweka hazina Emmanuel Gerald ambaye amepata uhamisho hivi karibuni kwenda mkoani Mara kurejea mara moja na kujibu tuhuma hizo.
Maelekezo yangu, DT ambaye kapewa barua ya kwenda Tarime asiende kuripoti Tarime, akaripoti kwanza Usa River. Tumalizane naye kwanza sisi. Tukishamalizana naye sisi, atueleze fedha ziko wapi, zimetokaje na tunazipataje. Tukishamaliza hapa ndio aende aripoti wapi? Tarime.
Mbali na hayo, pia Muro amemtaka Marco Pallangyo ambaye ni wakala wa ushuru wa halmashauri aliyeacha kazi ghafla kuchunguzwa mara moja kutokana na tuhuma za ubadhirifu zinazomkabili. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.